Ndani ya hii nchi kuna aina nne ya walemavu wa akili. Aina ya kwanza ni wale wanaovaa nguo zilizochanika kisha na kufanya fashion. Hawa ni walemavu wa akili. Aina ya pili, wanaotumia kivuli cha dini kwa kuwahukumu wanyonge. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya tatu, wanaojuta baada ya kuzaa wakiwa na umri wa miaka 35. Wamesahau miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya starehe za kuboresha maumbo na miili yao. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya mwisho ni wale wanaoruhusu haki sawa wakati bado kwenye mabaa vyoo ni ladies and gentlemen. Sasa wewe unaruhusu haki sawa, halafu bado kwenye mabaa hujaenda kuifanya ile haki sawa ikawa sawa, unakuta vyoo ladies and gentlemen. Hawa nao ni walemavu wa akili vile vile. Tunawasakama wazungu kwamba walitufanya watumwa wakati sisi tuna kashfa ya mauaji ya viumbe, lakini hatujijui. Utakuta Mwafrika anamuua mnyama ili apate ngozi, kisha anakata miti anajumlisha, anapata ngoma inatoa mlio nyororo kabisa. Sasa kwa sababu yeye ni mlemavu wa akili, anachukua jina la mzungu anaweka pale traditional music. Huyu naye anayesema sema maneno haya ni mlemavu wa akili. Katika maisha yako kuna vitu viwili inabidi uvizingatie. Kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili ipoe. Kweli teknoloji inaharibu kabisa fasihi ya vijana wa sasa, kwa sababu sasa hivi wandawazimu hawajulikani wala wazimu hawajulikani. Kwenye maisha yako ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu.
Leo hii wasichana wanajidai usafi eti kwa kununua minywele ya bandia, yaani nywele za wafu. Anakataa uasili wake kuanzia nywele, kope, kucha mpaka ngozi ya mwili wake anaikataa.
Wanawake hawa hugeuza miili yao maonesho kila mwanaume auone. Hufanya miili yao kama kiburudisho ili kila mwanaume aburudike na ajiridhishe. Siku zote mwanamke mpumbavu hugeuza mwili wake dhamana ili kupata kile anachokihitaji. Ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimwache mwanamke, hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza ikamfanya mwanaume alale na wewe usiku kucha, lakini asubuhi akaondoka zake. Lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia kunaweza kukamfanya mwanaume akuoe na adumu na wewe mpaka kufa. Kama utakuwa makini, utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikuwa anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi. Katika maisha mwanaume inakupasa kufahamu mambo ya msingi yatakayokufanya maisha yako yawe na furaha. Mambo hayo ikiwemo ni kuoa mwanamke ambaye unaweza ukafanya naye ibada, na sio kwa sababu anajua kufanya mapenzi vema. Mwanaume bora kamwe hapimwi kwa idadi ya wanawake aliokuwa nao, bali anapimwa kwa idadi ya wanawake aliowaambia mimi ni mume wa mtu. Safi sana. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Kuna aina wanawake unatakiwa kuwaepuka kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote. Mwandishi kakazia hapo. Wanawake hao ni wale wanaoamini uzuri wao ni bora kuliko tabia zao. Ukweli ni kwamba kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi ambayo inaonesha maungo yake. Lakini kama utamwona mwanamke amevaa nguo inayostiri mwili wake alafu bado akawa anavutia, huyo ni dhahabu na inabidi umchukue haraka sana, kwa sababu anaheshimu mali za mumewe. Hata uwe na nguvu vipi, uwe mkorofi kiasi gani, huwezi kutenganisha uhusiano wa mtu na mzazi mwenzie. Na kitendo kile walichokifanya wale, sio kwamba wanafanya mapenzi, la hasha, bali walikuwa wanakumbushiana enzi zao. Ukimfikiria sana mzungu kwa kina, unamwona kabisa kwamba mzungu hana uelevu, akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapa ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikirii.
Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati yeye na box? Kwa ujinga bwana. We nchi ya Kiswahili lakini lugha ya taifa ya Kiingereza. Na serikali inajua hili. Ila viongozi wake wana tabia ya kucheka cheka tu. Hivi hawakai hawa wakajiuliza kwa nini mataifa tajiri yote hayatumii lugha yetu? Hapo utagundua kwamba sisi watumwa mpaka katika lugha. Wewe watumwa wa fikra, watumwa wa mwili, maendeleo mpaka lugha.
Kuna sababu gani ya kuondoa ukoloni katika nchi hii wakati lugha yao bado mmetaka kuitumia? Alafu eti mwanangu mimi eti aende akashiriki kutokomeza utamaduni ambao mimi ndio umenilea.
Wanaowindwa huwa hawana tofauti na wafugaji wanaofugwa. Duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Watu wengi wanajua kwamba mwalimu ni yule mtu aliyesoma, lakini mimi naamini mwalimu ni yule mtu aliyeelewa.
Na ndio maana siku hizi walimu wanafundishwa kufundisha.
Unajua watu wengi wanafeli sababu uwezo wao unaishia katika kuangalia tu. Kumbe haitakiwi hivyo, inatakiwa uangalie kisha uone. Lakini ukiishia kuangalia tu alafu ukaenda ukasimulia ulichokiangalia, basi jua utabishana na mtu aliyeona.
Wanasema ushujaa wa meno kwenye fizi. Na siku zote bana, ukibeba mimba ya chuki kamwe hutozaa upendo.
Si busara kuamua kupigana kwa mtu aliyeamua kukupiga. Mimi nashangaa sana hizi sheria za sasa, kwa sababu sheria ya leseni inasema kwa kila atakayetembea na chombo cha moto barabarani lazima awe na leseni. Lakini nashangaa wauza kahawa wanatembea na vyombo vya moto lakini leseni hawana, na serikali hata haiwafuatilii. Kawaambie kwamba kubakwa na kujiuza tofauti yake maamuzi tu. Tena inawezekana anayebakwa akabakwa na mwanaume mmoja, ila anayejiuza akajiuza mbele ya wanaume 10. Sasa kama sheria itaangalia upande wa ubakwaji tu, basi sheria itakuwa na mapungufu, itakuwa inaelemea upande wa hela. Elimu isiyo na faida ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa. Mheshimiwa, huku kwetu kuna paka anakaa mikao yote. Maana paka utamuona anakaa mkao wa simba, ukimwangalia hivyo unaona simba mtoto huyu, kumbe paka huyo. Maana ninachokiona hapa inalazimishwa bikra kwa malaya mzoefu.
Ikumbuke sana jana iliyoharibu muda wako, kisha isifu leo inakukumbusha jana hiyo.
Nenda kamwambie yule mzee wa kazi kwamba ugumu wa tumbo sio ishara ya mtoto kukomaa, ingawa kipimo cha homa ni mkono kuweka shavuni.
Mapenzi ni ujinga unaotafutwa kwa makusudi, kusudi ujute na kuutesa moyo kwa kuupa jukumu ambalo sio la kwake.
Mimi ni mpumbavu nisiyekuwa na hasara kwa wasomi wasiokuwa na faida.
Ukitaka kujua spidi ya kinyonga, choma msitu.
Wewe unaona kabisa hii nchi darasa, alafu wewe mwananchi tu mjinga mjinga unataka ulambe dume. Yeyote ambaye hana mate ya kumeza basi kamwe hawezi kuwa nayo ya kutema. Kama utasoma ndo utagundua hakuna umuhimu wa elimu nchi hii.
Ukimuona mwanaume anampinga baba yake eti kwa sababu alimkataa, ujue huyo ni mwanaume anayemiliki umbile tu, lakini amezibeba homoni za kike.
Siku zote mazoea yakishindwa huleta matokeo mabaya sana.
Kupata sifuri na kutega shule vyote ni sawa tu, kwa sababu anayetega shule ina maana hakuwasilisha mwili shuleni, na aliyepata sifuri aliwasilisha mwili shuleni, lakini alishindwa kuelewa alichofundishwa na mwalimu wake.
Na kuhakikishia kama Mungu atakunyima busara, basi lazima akupe ujinga. Kubeba mzigo wa lawama siku zote hakuhitaji ngata. Shambulia usingizi, usishambulie godoro. Kumbe kuelewa ni kipaji binafsi pia. Leo ndo nimeamini yale maajabu ya Mungu kwamba ng'ombe akiwa malishoni inawezekana akarudi akawa nyama, lakini nyama ikiwa buchani haiwezekani kurudi kuwa ng'ombe. Maana uhuru wa taifa hili unaharibu fikra za wazalendo. Siku hizi kuna watu wanaajiriwa kulinda makaburi. Maana yake hapa huyu mlinzi anawalinda maiti wasitoroke. Tena anapewa na bunduki kabisa kutekeleza wajibu huo. Sasa wewe mlinzi umeshapewa mbinu za kumkamata maiti atakayeamua kutoroka, au unategemea mbio? Ama kweli silaha hutengenezwa wakati wa amani ili ije kutumika wakati wa vita. Sasa wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi hii. Wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi hii. Pumbavu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.